Minutes.
Kila discours yoyote itakuwa na minute 3.
Allow me first once again to extend my condolences to the family
Muniruhusu tena kwa kutoa pole kwa familia yote
and to the entire community of Babembe
na kwa familia yote ya Wabembe
and generally to the entire Congolese community.
na kwa jumla kwa familia yote ya Wakongomani.
Receive my deepest condolences.
Natoa tena mkono wangu wa pole
And also allow me to thank everyone
na mnipatie tena ruhusa ya kushukuru watu wote
who have stood up to support this family
wenye wametoka kwa kushughulikia familia hii kwa wakati wenu,
with their presence, with their time, with their encouraging words,
kwa kuwa hapo, kwa kupatia,
even with their substances.
kwa kusaidia familia na kwa mingi waliofanya.
It couldn't be easier
Haingikuwa
Au nisha
facile
kisha na
if the community didn't stood up and encourage this family.
kama watu hawakushimama na kusaidiana katika kwa hii.
So my word is that let's keep up this same wonderful work.
Nitasema tuendelee kwa kufanya kazi hii nzuri,
Continue supporting one another,
tuendelee kusaidizana
zungule
and God will be blessing us so much.
na Mungu ataendelea kutubariki.
zungule mwisho.
Also, we are here, we have the representative of IRIS.
Ya
Tuna mwenye anawakilisha Iris,
lenzi ya.
IRIS is the immigration agencies that welcome Furaha and the children.
anawakilisha shirika ya yenye nakaribisha wakimbizi hapa,
And the community can testify that they never left us during these tough moments.
na familia itaweza kushuhudia kama hawakuweza kutuacha katika hali hii tunayo.
On behalf of the Congolese community,
Na kwa niaba ya Communauté Congolaise
extend my gratitude to the whole staff of IRIS.
tunashukuru staff yote ya shirika la Iris.
Thank you for standing up with us.
Asante sana kwa kushiriki na sisi.
Thank you for your supports.
Asante sana kwa msaada wenu.
We are really grateful.
Tunawashukuru sana, shukuru zetu za dhati.
Today we have the executive director of IRIS who have come also to be here with us.
Leo tunakuwa na msimamizi wa shirika hilo.
And I'm going to call Maggie to come and give us a short speeches.
Nitamwita Maggie akuje hapa na tupatie,
She is the executive director of IRIS.
yeye ndio msimamizi wa shirika la Iris hapa.
As she's coming, we can just clap hand while she's coming.
Tunaweza kumpigia
Ninakosa maneno.
I am here with a group of colleagues
Nimekuja leo na wenzangu wa kazi ambao wamenisindikiza
to support you.
ili kwamba tuwatie moyo.
We are here both to share your pain
Tumekuja hapa kugawa na nyinyi maumivu ama machungu yenu.
and give you a path to the life that you thought that you were going to live.
Na vile vile kazi yetu ni kuwasaidia ili kuwaongoza katika maisha ambayo mnataka muyaishi hapa Marekani.
We are with you. We are part of you right now.
Tuko na nyinyi na kwa hili jambo tuko pamoja na nyinyi kabisa.
And we are here for you.
Na vile vile tuko hapa kwa ajili yenu.
And we are so very sorry.
Na vile vile tunahuzunika sana na kutoa pole. Asante sana. The second person I'm going to call for a short speech
Mtu wa pili mwenye nitaita kwa neno
is director of IRIS in Hartford, because IRIS is based in Hartford and also New Haven.
ni msimamizi wa Iris kwenye mgini wala quartier wa Hartford,
Tanya Campbell, as she's coming, you can just welcome her with hands.
na Tanya Kembo.
There are so many ways that we are all very different.
Yeah, tuko na hali mbalimbali tofauti ya kuhuzunika.
The loss of a child is universal.
Kupoteza mtu ni ya kawaida, lakini kupoteza mtoto ni ya watu wote, inaumiza sana zaidi.
The pain, the injustice.
Maumivu na kuona kama ameonelewa kubebwa mapema.
IRIS can do many things. We cannot shield from this pain.
Tunaweza sisi kama IRIS tunaweza kuwasaidia vitu vingi, lakini kitu kimoja tunaweza shindwa kuwasaidia ni kuwazuilia hii maumivu ya kupoteza mtoto.
When I ask refugee parents, why did you come here?
Wakati naulizaka mara nyingi wazazi wakimbizi, kwa nini mmeamua kuja Marekani?
They only ever say, for my children.
Jibu moja ambao wote wao wananipa, tunakuja hapa kwa ajili ya watoto wetu,
For the life of my children.
kwa maisha ya watoto wangu.
Bo mone ampemu baja bahusika.
When a child dies,
Na wakati sasa mtoto amefariki,
Bomone.
a hope dies.
ule mtoto anakufa na ile tumaini ambayo mzazi alikuwa nayo kwa huyo mtoto.
We cannot shield you from this pain.
Hatuwezi kuwazuia kwa ajili ya hii machungu ya kupoteza mtoto,
But we are going to walk beside you
lakini kitu moja tutahakikisha, tutatembea na nyinyi kwa hii huzuni,
as new hope is born.
na tunajua kwamba kuna matumaini mapya ambayo yataumbilika ambayo yatazaliwa.
Asante sana.
Thank you very much. That was really touching. Thank you very much, Daddy. The next person I'm going to call, we're going to have two more speakers and we're going to be heading to the graveyards.
Tunabaki na watu mbili na kisha tutaenda kwenye makaburi.
The child that have left us,
Mtoto mwenye ametuacha
coming from a family
anatoka kwenye familia
which loved him so dearly.
yenye mpenda sana,
And this family coming from the community.
na hii familia inatoka kwenye community,
This is one of the community of the entire community of Congolese.
inatoka kwenye jamii ya Wakongomani,
But this community have always surprised me how they hold each other, how they support each other.
na hii jamii kila siku inanishangaza kwa gisi wanakuwa na upendo.
Babembe community, you are number one, you are strong.
Na Wabembe, jamii ya Wabembe mko wa kwanza, muendelee kufanya hiyo hiyo kazi mnaifanya, na Mungu aendelee kuwabariki.
Keep it up a great work that you are doing. And God bless you. On behalf of this community,
Na kwa niaba ya jamii
I'm going to call our brother Bopeke.
taita ndugu yetu Bopeke,
If he's the one who's going to speak or if he has somebody to introduce, he's going to tell us. Brother, you have 3 minutes. Welcome, brother. While he's coming, let's clap hands.
yeye ataongea na ataongea kwa muda wa dakika 3.
Biomo. Ndio, nitasoma ka hotuba fupi ya marehemu.
I'm going to read the biography, a short biography of the deceased.
Marehemu aliitwa kwa jina la Amanyola Abedi Christophe.
The deceased have been called Amanyola Christophe.
Ni wa familia ya Bashimwenda,
He's coming from the tribe of Bashimwenda,
nyumba ya Bashilobangya.
in the house of Bashilo Bangia.
Yeah. Marehemu alizaliwa tarehe 26
The deceased was born on 26,
mwezi wa 12 2023.
in December 26, 2023.
Kwa kupiga hesabu anaweza kupiga ili apate hesabu ya nini? Ya miaka ambayo mtoto amekufa.
You can calculate to really summarize and understand how old was the deceased when he passed.
Baba mtoto anaitwa jina la Abedi Christophe.
The father of the deceased is called Abed Christophe.
Mama mtoto anaitwa kwa jina la Furaha.
The mother of the child is called Furaha.
Ndio. Kifo na magonjwa.
The death and the sickness of the child.
Marehemu alifariki mnamo tarehe 28 mwezi wa 8
The deceased passed on August 28th,
2024.
2024.
Magonjwa.
Sickness.
Marehemu alifariki ghafla.
The deceased died sudden death.
Mpaka sasa hivi Investigation haijatoa nini? Haijatoa habari yoyote.
Until now, there is no any conclusion in the autopsy to state the reason of the son death.
Wamoja wanasema ni ugonjwa wa ndege ndege, ndio anatuambia kule hospitali ya.
Some says there is that's an assumption that it was an heart attack.
Kwa hiyo baada ya hapo nitamkaribisha kaka yake ya Furaha ili akaribia ongee neno fupi.
I'm going to call upon the brother of the mother of the deceased just for a short speech.
Miwechi miyomulunge nyimukakila ine Mbembe Mbondo nanu ya Mbembe.
Ninawashukuru, nitaongea katika lugha ya Kibembe.
I'm going to speak at my mother's tongue.
Ine naimana ano ni mwicho wake wa Amanyola,
Mimi nasimama hapa kama gisi muyomba wa ndugu ametuacha Amanyola,
I'm standing here as the uncle of the deceased Amanyola.
na shile na vyamanga bitenda
na siko na mengi ya kusema
I have not much to say
kumbaka byamanga byabotenzwa.
kwa sababu mengi yamekwisha semwa.
because many has been spoken already.
Enotaka tu itende elo bila byatenzwa.
Nimetaka kuongezea kwa yale yamesemwa.
I just wanted to add up to all that has been spoken so far.
Amanyola mbako tunakocha marehemu
Amanyola mwenye tunaita leo marehemu
Amanyola, the one today we call the deceased,
ahwa ali mwange manga,
amekufa ni mchanga sana,
he have died so, so, so young.
lakini mirundi ichangana na jina la ete uli mwicho wa kulumanga
lakini kwa jamii kufatana na jina nayo ni kifo la mkubwa sana.
But because of the name that he bore while he was alive, this is a great loss for us.
na familia nakochwa mulunge mulumanga sana yanza omboko ya baseke nomboko ya bamwicho wake kumulila omo.
Na jamii ina kilio ya mkubwa sana kuanzia kwa baba zake kama gisi kwa wayomba zake.
And I guess this is a really very sad news for the entire family from his father's side and to the mother's side.
Antuka makambo mamo osaine mitenda ichangana na mwichi olwalola na mpaka kemikila mwana wa umundu tushika kila ntu nafikiri wake mtima menge menge na asusu ali
Ninakosa ya kusema kwa kufatana na gisi mtoto amefariki,
I'm really, really overwhelmed, the lack of words with the way the child has been passing.
lakini vyose tunatenda ngali mapenzi na aluchi
lakini yote tutasema ni volonte ya Mwenyezi Mungu.
Out of everything, we say that is God's will.
kila ntu anakingila naye ni akingila nonjila.
Kila mtu ana njia yake na hii ndio njia yenye Mungu amechagulia
Everyone has his own way, and this is the way that God chose for our son.
Nikanyemanga babondo na community yose y'abakongomani bakatenda kusapoti shete familia.
Ninashukuru sana jamii ya Wabembe na jamii ya Wakongomani wote wenye walikuja kusaidia.
I'm really extending my gratitude to the entire Babembe's community and the entire Congolese community for supporting us during these tough moments.
Nishukuru pia bahusika bamukyanya refugees community pano
Connecticut.
Connecticut.
Ninashukuru pia tena jamii, shirika la lenye linakaribisha wakimbizi hapa katika mji huu tunao.
I also extending my gratitude to IRIS, who receiving refugees in Connecticut.
Ibulu bilitenda nibo Mungu amubariki na mwako wenu maboko mube.
Ya muhimu sana ni kusema Mungu azidi kuwabariki na wakati mtarudi nyumbani baraka ziendelee kuwa nanyi tena.
And the final thing is like God continue blessing you. And when you go back to your Homes. May the blessing of God continue there.
Iwechi
Kwechi Miyom. Ndio, na mimi natoa shukrani kwa RS. Cha kwanza,
I would like also to thank Iris at first.
Hicho ni cha kwanza.
That's the first thing.
Cha pili, natoa shukrani kwa wote ambao wamejumuika na sisi ili kusaidiana kwenye mzigo huu.
And also I extend my gratitude to everyone who really stood up and supporting us during this tough time.
Asante.
Okay, we are almost at the end of this section. But remember, from here, we are heading to the mortuary, to the graveyard, sorry.
Tunafika mwisho wa seremoni yetu, na kwa kutoka hapa tutapita tunaenda kwenye makaburi.
But before we speak our last prayer,
Kabla hatujaomba kwa mwisho,
I would like to call the funeral officers to come and give us direction on how we're going to proceed from here.
nilitaka niombe mwenye anahusika na mambo ya kuzika ili atupatie desturi ya gisi tutafanya.
Welcome, sir.
So in just a moment, we're going to travel to Spring Grove Cemetery. So for those that want to view, we'll have you come forward and view and then head to the cars. Once everyone has left, we'll close the casket and then we'll proceed to the
Okay, kwa muda mchache tu tutaenda ku malalio ya mwisho ya marehemu na tutaruhusu tena watu wazunguruke waone mwili kwa mara ya mwisho, kisha tunaelekea mara moja kule kwenye malalio ya mwisho ya marehemu.
So starting at the rear, we'll have you make your way forward after we pray.
Yes, tutapomaliza kuomba mtakuja mnaona, na mara moja tunaenda kwenye magari kwa kuelekea sehemu ya malalio ya mwisho ya marehemu. Okay, before we close up this session,
Kabla tujamaliza,
when we finish the burial,
tukimaliza kuzika,
remember we still have the last part of our program.
kwa kufuatana na desturi yetu ya leo,
We have the refreshments. The address is on the program, 112 Evergreen Avenue in Hartford,
tutakutanana sote kwenye 112 Avenue juu tukule pamoja,
for a refreshments. And to save our time, there will be more speeches on the refreshments.
na kule kutakuwa neno mbalimbali zenye watu watatoa, hotuba mbalimbali zenye watu watatoa.
So for all due respect, I'm going to ask you to stand up your feet.
Nitawaomba kusimama ili tuombe.
And I'm going to ask Pastor Bilo to come and close with a word of prayer this session.
Nitaomba Pastere Bill kwa kufunga, atufungie maombi.
Tuombe.
Okay, tutafunga macho kwa kumruhusu mtumishi wa Mungu aombe.
Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, tunasema asante na shukurani kwa hiki kitendo ambacho kimetendeka mahali hapa. Hakuna aliyewazia hivi, lakini wewe umepanga hivi. Basi Bwana, tunakushukuru kwa yote. Tunaomba kwa sababu ya njia hii kutoka hapa na kwenda huko makaburini. Linda njia yetu Bwana, linda gari zetu, tutembee pamoja na wewe, tufike na salama yako, na kazi hii, shughuli hii imalizike kwa neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
So if you like to view, we have you come now and then make your way to your cars, please.
Luu goma malilo nyakwino biwawa. Eh, esenganangana.
Amen.
Amen.
Na kabla tujaendelea, nataka tu tukumbushane neno fupi. Nitasoma tu kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Sijui kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili atusaidie. Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kama kuna mtu ana Biblia ya Swahili atusaidie na usomaji. Nina Biblia ya Kiingereza. Mhubiri sura 3 1 mpaka 8. Ni verse ambayo tunaijua sote, kama kuna mtu ana Biblia, lakini nasema hivi, aseme kwa kila jambo na majira yake. Amen. Aseme na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuongoa kilichopandwa. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Kuna wakati wa kujenga na kuna wakati wa kubomoa. Kuna wakati wa karamu na kuna wakati wa kilio. Kuna wakati wa furaha na kuna vile vile wakati wa huzuni. Kisha Biblia inasema aseme hizi nyakati zote aliyezipanga ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nataka ujue tu kwamba hizi wakati zote utazipitia. Amen. Leo mtoto anatuacha, amemaliza yake safari, na wewe ujikumbushe leo yako ikafika, utakuwa wapi? Amen. Biblia inasema yaseme wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao njoo watarithi uzima wa milele.
Tulisema Mhubiri ngapi?
Amen. Kifo haiogope mtu, haiogope masomo yako, haiogope elimu yako. Kifo haiogope onjo mtoto wa tajiri, kuwa tajiri, maskini, mrembo, mzuri, kufa utafanya nini? Utakufa. Nimesema asubuhi, tragedy ama kitu cha huzuni haiko kufa. Kitu cha huzuni ni kukufa bila kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Amen.
Amen.
Paulo anasema seme kwetu sisi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake inamaanisha kuna vifo vingine ni viombo. Mtu anakufa na kufililia kweli, lakini kwa Mkristo hata kama ulikuwa maskini, ulikuwa fukara, ukikufa, kufa kwako ni utajiri kwa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika kwa muda mzuri, tutaenda, naita watumishi wa Mungu wote ambao kwa hapa, kama kuna mapasta, kama kuna nani ambao watasogelea mahali hapa, tutaombea sehemu ambayo mtoto wetu ataenda kulazwa. Tutaomba ulinzi wa Mungu juu ya mahali ambapo mtoto ataenda kulazwa. Kama uko pastor, kama uko evangeliste, kama uko nani, nisogelee tuungane na wewe katika hili jambo. Tutaombea mahali ambapo tutamweka mtoto wetu wa mwisho. Yeyote ambaye amejijua mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, nisogelee tuombe pamoja. Amen. Tutaenda kuomba ulinzi wa Mungu. Mungu amlaze mtoto wetu mahali pema. Amen. Watumishi wa Mungu, kama uko karibu, kuja tuombe, kuja tuombe. Kama uko mjakazi, kuja tuombe. Karibieni watumishi wa Mungu. Amen. Tusogee, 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 tuombe pamoja. Watumishi wajakazi, tusogee tuombee mahali ambapo mtoto wetu atalazwa. Amen. Watumishi wa Mungu, tusogee, tusogee, tusogee. Amen. Tutaimba kwanza chorus fupi, kisha tutaombea mahali ambapo mtoto atalazwa. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona asiyebadilika, Yesu wangu.
Yesu asiyebadilika.
Oh, nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Yesu wangu. Oh, wazazi wako wanaweza badilika, Yesu wangu hawezi badilika, nimemuona
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Sema asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiye yumba yumba ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, kembo kembo kembo, kuna nalola kembo.
Kembo, haleluya.
Oh, kembo kembo kembo, kuna nalola kembo.
Kembo, haleluya.
Oh, kembo kembo, haleluya.
Kembo, haleluya.
Kembo kembo, haleluya.
Kembo, haleluya.
Kembo Tutaenda kupaza sauti kuomba kuweka mwili wa mtoto mu mikono ya Mungu. Tuombe sote kwa jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Mungu wa majira na nyakati, Baba, mchana wa leo ili kupendeza Mungu kwamba uchukue mwili ya mtoto wetu Masia. Baba, tunasimama mahali hapa tukienda kumwacha mikononi mwako, tukiomba ulinzi wako Masia, tukiomba Masia wema wako Baba. Acha mahali ambapo atalazwa mtoto palindwe na malaika wako, palindwe na jeshi la mbingu, pasiwe mchawi, pasiwe mlozi ambaye atachezea mwili wa mtoto. Tunatakasa mazingira hii, tumetakasa mahali hapa. Yesu, acha damu yako izingire, acha neema yako ionekane, acha pendo lako lionekane. Baba, tunahitaji Masia, ulinzi wako uzingire, wema wako onekane, malaika wa mbingu wazingire mahali hapa. Baba, tunasema asante Baba, tunakuhimidi, upewe sifa Masia. Baba, malaika wa mbinguni watande mahali hapa, wafanye Masia ulinzi, wafanye usalama mahali hapa Masia, mahali hapa patawaliwe na jeshi la mbingu. Neema yako na wema wako Masia umulinde Masia. Baba, asante Mungu kwa wema wako Masia, asante kwa pendo lako Masia, upewe sifa na uhimidiwe tangu sasa na hata milele. Amen. Haleluya, haleluya. Tunatafuta kuweka mwili ya mtoto wetu ndani ya udongo. Maandiko inasema seme udongoni ulikuja na udongoni utarudi. Ayubu alisema hivi, na ndio neno yetu ya mwisho, aseme Bwana umetoa na Bwana umetwaa, jina lako libarikiwe. Ndugu yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Hakuna mwanadamu atamswali Mungu kwa nini umefanya. Hakuwake na juge, hakuwake na conseiller. Anafanyaga kila kitu kwa wakati yake, na sisi watoto wake jukumu yetu ni kumrudishia sifa na utukufu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lifanya nini? Libarikiwe. Amen. Tutaruhusu wahusika waanze kutushushia mwili wa mtoto wetu. Jinsi tuko tunaendelea na imba nyimbo. Can you please come and do the remaining? Tuko mshamba ya Baba Jehova. Tuko mshamba.
Baba, ulikula nini baba?
Oh, tuko mshamba ya Baba Jehova.
Unitike mara mwisho nini baba?
Tuko mshamba. Tuko mshamba ya Baba Jehova. Tuko mshamba. Oh, tuko mshamba ya Baba Jehova.
Unanipita mie.
Tuko mshamba.
Baba.
Oh, tuko mshamba ya Baba Jehova.
Sitaweza mtoto wangu.
Tuko mshamba.
Baba, angalia kwenye unaenda baba yangu.
Oh, tuko mshamba ya Baba Jehova. Tuko mshamba.
Baba unaenda baba. Baba naenda baba. Kaka yangu. Kaka unaenda kaka. Hii kaka yangu. Nilikuwa na wewe kingali mtoto baba. Baba naenda baba. Unaniacha mimi. Unatuacha wapi baba? Tusimame mara mwisho nienda na nini baba yangu? Wangu mie. Wangu mie. Baba unaenda baba.
Tuna beshi hapa.
Baba. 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 Baba mlikuwa watano baba. Baba.
Dunia maua maua, dunia maua maua. Dunia maua maua, dunia maua maua. Dunia maua maua, dunia maua maua. Dunia maua maua, dunia maua maua.
Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa 25. Mungu akamwambia mwanadamu, hakika mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Tunamwacha mtoto wetu mavumbini kwa salama. Amen. Tutaruhusu familia wamwekee mtoto udongo ya mwisho.
Salamu ya mwisho.
Msimamishe mama msaidie. Mjomba. Na mwingine ataweka udongo. Amen. Amen. Tutaruhusu wafunike mwili wa mtoto. Kama kuna watu ambao walileta maua, maua itawekwa juu kisha udongo kuwekwa. If you brought a flower, if you have a flower, you're gonna put the flower after covering the tomb. Okay?
Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwienga lolema mumbe angeni. Mayuto dada ukweli Dilke Dieudonné Promota Bonga Misa Mwaungwa. Oh mawa Daniel Ntabi Isoba Esendo Esambwa Toshika Pasteur Eso oe Esenganangana. Oh unji Mabuja Toshika o Mawa Bra Abdallah Simba Australia Ungwe Evariste Benoit Twashikwa Tolebani Twikangifu Roque Benjamin na David Rego.
Ilo ilelo tolo ichia. Akasema bado tena kabina kamilika bila binani. Aishika nyumba yaani atumecha wifi. Sawa.
Let everyone know that he's going to complete the raffles and everyone back home, okay? Flowers right on top there.
Luu goma malelo ya kino biwabo. Esengananga. Nalela ine, nalela ube, nalela ma, ube waya ube, nalela ine, nalela ube, nalela ma, ube waya ube, inabele ukulwikyokolwa unakochilube ma oshikale, inabele ukulwikyosobo unasobotile ma oshikale.
Obe ma. Esengana ngana. Okomba mwana wa lwengo iyobe ma. Mbembe na luombo mbula ye olo tikole cha mito. Yobe yale chiche mito ema. Waya u.
Jina la Yesu.
Lokendo lobe ma lwambike cha bongwana ngini bole mwambondo.
Mfalme, enzi za katika yote Baba, maana umeanza nasi Baba, hata kwenye udongo umeonekana kwa upande wetu.
Kwalobe balomalo oma waya u. Gratoto Alisa Gilen madam. Mwakole. Iyoche ma, iyoche u.
Baba, tunakushukuru kwa yote Masia.
Tato nyeka tato tena.
Mtoto ulitupatia ni wewe Baba, tunakujua.
Lu unsobe anya.
Jina lako libarikiwe Mungu.
Waona tata mbomba eseni kolo.
Maombi yangu ni kwamba Baba, baraka zako zipate kufikia, baraka na faraja yako iwapate, neema yako ikuwe juu ya Masia.
Tole bele omi ambo yos. E amba ma amandana tu. Obe inosi yona basha ine.
Baba, vile vile ninasimama kinyume ya kila roho ya mauti juu ya hili jamaa kwa jina la Yesu Kristo.
E alu. Ole nangena o. Mwakole batata ba ma bose.
Baba, hawatazika tena, umekataa mauti ndani ya hili familia tena.
Baba omuchungene eto umalwachi nomu echi.
Baba, mlinde huyu mama na watoto wake Masia, ulinzi wako ukae juu yako, neema yako ikawe juu yao Masia.
Mwakole. Iyoche ma, iyoche o.
Baba umfariji, Baba umbariki, acha Masia aone neema na mwanga yako.
Tuutike masaka e. Tuutole wangene obe.
Mubariki asubuhi, mubariki mchana na ubariki jioni, usimwache wala usipungukie.
Tuutike makene
Bariki kila mmoja wa kominote, kila mmoja wa shirika ambaye amesogelea, maana maandiko inasema ni heri miguu iendeaye nyumba ya matanga kuliko endeaye nyumba ya karamu.
tuutole nesambo obe. Ah.
Baba, ubariki kila mmoja wetu, acha upendo wako uendelee.
Abenu basangwa e ala moba. Nchiki lwengo lwienga lolema mumbe angeni. Mayuto dada ukweli. Dilke Dieudonné promota bonga misa. Maungwa. Oh, mawa. Daniel Ntabi. Isoba esendo. Esambwa toshika. Pasteur so oe. Esenganangana. Oh, unje. Mabuja toshika unje. Mawa. Gra Abdallah Simba, Australia. Ungwe. Evariste Benoit. Twashikwa tolebani twika ngifu. Boke Benjamin na David Record. Oh, esenganangana.